Mpaka kufikia hivi leo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024, inabidi ukubaliane na mimi kwamba simu inayoongoza kwa uwezo wa kamera ni Huawei Pura 70 Ultra. Hii ni simu kutoka kwa Huawei ambayo iliachiwa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Hii ni Joseph Leonard78. Kwa siku ya leo na mengi ya kukwambia kuhusiana na series ya Huawei Pura 70. So make sure kwamba una subscribe na pia una like ili kuwa wa kwanza kupata notification kila tutakapokuwa tunaachia video zetu. Kwa miaka mingi DxOMark wamekuwa wakitoa update ya simu ambazo zimekuwa zikiongoza katika uwezo wa kamera. Hivi karibuni DxOMark wameupdate kwamba Huawei Pura 70 Ultra ndio simu ambayo ni kinara katika uwezo wa kupiga picha na ikifuatiwa na Honor Magic 6 Pro, na nafasi ya tatu imeshikiliwa na simu mbili ambazo ni Huawei Mate 60 Pro Plus pamoja na Oppo Find X7 Ultra. Unaweza kufuatilia hii kupitia website ya dxomark.com ili kupata simu au kufahamu simu ambazo ziko kwenye trend. Okay, sasa simu ya Huawei Pura 70 imekuja katika aina tatu ambayo ni Huawei Pura 70, Huawei Pura 70 Pro, Huawei Pura 70 Ultra.
Huawei Pura 70 Plain ikiwa na screen size yenye inchi 6.6, wakati huo Huawei Pura 70 Pro pamoja na Huawei Pura 70 Ultra ikiwa na screen size ya 6.8 inches. Katika upande wa storage, Huawei wameua kinoma noma. Minimum amount of storage katika simu ya Huawei Pura 70 ni 256 GB. Kwa kusema hivyo namaanisha kwamba ukinunua simu ya Huawei Pura 70 Plain utaikuta kuanzia GB 256 au GB 512 au 1 terabyte, na ukinunua simu ya Huawei Pura 70 Pro utaikuta kuanzia GB 256, 1 terabyte pamoja na 512 GB. Lakini katika Huawei Pura 70 Ultra yenyewe ni kuanzia GB 512 na 1 terabyte. Na katika upande wa RAM memory, simu hizi zimekuja na uwezo wa RAM tofauti tofauti. Huawei Pura 70 na Huawei Pura 70 Pro zimekuja na RAM 12, wakati huo Huawei Pura 70 Ultra imekuja na uwezo wa RAM 16. Na kwa upande wa processor, simu ya Huawei Pura 70 Pro imekuja na uwezo wa processor yenye hexa-core up to 2.3 GHz, na Huawei Pura 70 Pro pamoja na Huawei Pura 70 Ultra imekuja na processor yenye uwezo wa octa-core up to 2.3 GHz. So ni simu ambayo itakuwa ni fast, ni simu nzuri kwa wale wazee wa gaming. Kama wewe ni fan wa simu za Huawei, hebu dondosha emoji ya fire hapo kwenye comment section ili tujuane. Tukizungumzia swala la simu kukaa na chaji, basi Huawei Pura series imeua kinomanoma vile vile. Huawei Pura 70 Plain imekuja na uwezo wa 4900 mAh, wakati huo Huawei Pura 70 Pro imekuja na 5050 mAh, na wakati huo Huawei Pura 70 Ultra ikiwa ndio kinara katika uwezo wa betri kutunza chaji ikiwa na 5200 mAh. Tukizungumzia swala zima la kamera, Huawei Pura 70 imetisha kinomanoma. Huawei Pura 70 imekuja na wide ya 50 megapixel au 50 megapixel na ikiwa na ultra wide ya 13 megapixel au 13 megapixel, na pia imekuja na periscope ikiwa na 12 megapixel ama 12 megapixel na pia ikiwa na LED flash. Tukija tukiongelea Huawei Pura 70 Pro, hii simu imekuja na ultra wide ya 12.5 megapixel, wide ya 50 megapixel pamoja na telephoto ya 48 megapixel na yenyewe pia ikiwepo na LED flash. So katika simu ya Huawei Pura 70 Ultra imekuja na ultra wide ikiwa na 40 megapixel, telephoto ikiwa na 50 megapixel, wide ikiwa na 50 megapixel na pia ikiunganishwa na LED flash. So hivi ndio sababu ambazo unaweza ukaona kwa nini nakwambia Huawei mpaka ninavyoongea hivi ndio kinara katika uwezo wa simu kupiga picha. So ni simu ambayo imesimama au imenyoka kidogo tofauti na simu nyingine mpaka kufikia hii leo kwenye uwezo wa kamera.
Pura is a new chapter, originating from purity, born unique.